There's no time.
Another episode kwenye Storm, and guess what? You already know we deal with lifestyle and fashion. And bana bana bana, kuna jambo ambalo linakata kinoma noma. Hii si ingine ni harufu ya mbaya ya kinywa. Ushakutana na mtu akiongea, unaomba Mungu tu amalize au anyamaze. Basically na hii unaweza kukuta kwa sababu ya harufu ya kinywa. And probably mtu anaweza akawa anajua hawajui. Kama una tatizo hili na umekuwa ukipambana kwa muda mrefu sana, haujui fanye nini ili kuondoa harufu ya kinywa, au una rafiki yako, ndugu, jamaa, however, ambaye ana harufu mbaya kinywani mwake, and wewe unatakiwa umpe mbinu hii, kwa sababu mtu anaweza akawa amependeza kinoma noma, anavutia kinoma noma, lakini akifungua tu mdomo basi everything is going astray. Hivyo leo niko hapa kukuambia kwamba unaweza ukaondoa harufu ya kinywa kwa kutumia mdalasini, limao, sodium carbonate, asali pamoja na maji ya moto. Na it's very simple step kwa sababu as I told you unahitaji little juice ya limao au unaweza ukakamua limao yako, then unahitaji nusu kijiko ya unga wa mdalasini, nusu kijiko ya baking soda au sodium bicarbonate, then unahitaji kijiko kimoja cha asali na unahitaji kikombe kimoja cha maji ya moto kiasi, na either bakuli, kikombe au chupa safi ya kuchanganyia. And this is how you're supposed to mix it. Changanya vitu vyote kwenye bakuli au kikombe au chupa yako safi, kisha vichanganye mpaka vikae sawa, yani vimix vitu vyote vimix kwa pamoja. Baada ya hapo, baada ya kupiga mswaki wako, sukutua na huo mchanganyiko kwa dakika kadhaa, tema na nakushauri kwamba tumia mara moja tu kwa siku, na ingependeza zaidi ukawa unatumia asubuhi. Drop your comments na tell us more kama una shida ya harufu ya kinywa au ni jinsi gani mtu anaweza akatumia kuondoa harufu ya kinywa. Endelea kusubscribe to our YouTube channel at Storm TV.
There's no time.